Haleluya. Tunashukuru Mungu tena sio kidogo kwa sababu ya mengi au machache yanayoendelea, lakini ni ngumu ukaishi kwa haki ukapata watu wengi wa kukuunga mkono. Mara nyingi kuleta desturi ambayo haijazoeleka siku za mwanzo huwa ni kituko, ni kishangao. Yawezekana furaha ama kicheko cha wengi kinakuwa kimekaribia ama kimewadia au kimekaribiana sana. Yawezekana ile nilisema, niliongea, inakuwa iko karibu sana. Sasa kwa namna yoyote, kwa vyovyote, yote yako humu, vyote viko humu, dhihaka zote, maneno yote, mateso yote, hakuna mateso yanayoweza yakawa ni mapya. Sasa ndugu pia walikuja siku ya jana ambapo wana namna zote, wana nguvu ile ambayo walionayo ya kuongea na nguvu ya ukubwa kiumri, ya kwamba haliko jambo, yako mambo ambayo haukutakiwa ama hautakiwi uyafanye. Hatutaki uongee chochote ama hatutaki uongee lolote, lakini pia ni watu ambao hawataki ujenge hema ya Mungu. Ni watu ambao wanapinga kwamba nisijenge hema la Mungu. Sasa naomba nikusomee katika Mathayo 5:10, na kwa sababu naongea haya nikiwa naongea haya hapa penyewe au siku ya leo, siku ya Jumanne, ni taarifa ambayo imenijia ya kwamba siku ya Ijumaa nahitajika ofisi ya kijiji. Sasa nahitajika kwa lipi ama niende kwa ajili ya nini? Sasa hiyo ni kwa vyovyote vile, lakini inawezekana kwa sababu ya haya yanayoendelea, kupiga kelele kwa vyovyote vile. Kwa hiyo yawezekana kwa vyovyote vile. Sasa naomba nikusomee katika Mathayo 5 na ile mstari wa 10, maandiko yanasomeka hivi. Anasema, heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Ndio maana nimesema yawezekana furaha ya wengi imekaribia, kicheko kimekaribia, shangwe shangwe. Nilisema, tulijua, so ulisema, so ulijua, amna. Na ndio maana siku nyingine nitakuja kuambia kwamba mlokole ni ngumu sana ukaishi miaka mingi. Kwa nini ukaishi miaka mingi? Kwa sababu ya kupinga ubaya. Wale wote walioandikwa katika kitabu hichi, wengi walipigwa, waliuawa, walipelekwa magerezani, walipelekwa mabarazani, kina Stefano walipigwa mawe, lakini imani imekuwa imani. Biblia imekuwa nzito, imekuwa na uzito kwa sababu ya watu walibeba kwa uzito, walikuwa wako radhi na tayari kumwaga damu zao. Sasa nisiwe mwongeaji sana, lakini ni taarifa hiyo kwa ufupi kwamba Ijumaa tunakutana ofisini. Kristo awe pamoja nawe. Lakini hakuna mwanadamu anayejisikia vizuri mwingine anapofanya ubaya. Maandiko anasema katika Mithali 23, 27 na ile 17 kwamba chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Lakini katika Ezekieli 33 inasema kwamba mtu uonapo mtu anakosea, usipomwambia, usipomwelekeza, damu yake itatakwa mikononi mwako. Kwa hiyo yale yote ambayo tunaweza tukawa tunayafanya ni kwa upendo. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka gerezani.